Ndugu zangu, mimi Padre Urbanus Kioko ningependa kuwatakia kila neema na kila baraka za wiki hii kuu kitakatifu ambayo tumeianza kwa Dominika ya Matawi, Kristo anapoingia kule Yerusalemu kwa kuonyesha ufalme wake wa utofauti sana, kuonyesha kwamba yeye ni mfalme wa amani, anapanda mwana punda tofauti na wafalme wa kipindi kile waliopanda farasi. Kuonyesha Kristo alikuja kwa ajili ya wote wakamwimbia hosana. Na ajabu ni kwamba anapoingia Yerusalemu wiki nzima mambo yanakuwa tofauti, mambo yanabadilika, kwamba Wakristo wale wale, watu wale wale waliomwimbia hosana wanamgeuka, na ndivyo ulimwengu ulivyo, kwamba sisi tunamwimbia Kristo hosana, sio Wakristo siku zetu hizi kwamba tunamwimbia hosana, lakini kwa udhaifu wetu, kwa kutenda dhambi zetu, tunamgeuka Kristo huyo huyo. Na katika wiki hii takatifu tunapatana na mambo mengi yanayojitokeza. Aliyeingia kama mfalme anasalitiwa mpaka tunapoingia katika siku hizi tatu takatifu, Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu na mkesha wa Pasaka. Kristo anatuonyesha Kristo aliyekuwa mkuu, alikuwa mfalme, anawaosha miguu yao, kutualika sisi na sisi kama waamini wa siku zetu na enzi zetu kuhudumiana, kuwatendea wengine mambo ya upendo, kuwaosha wengine miguu, kuwasamehe wengine ni kuosha watu wengine miguu, kuwa na ukaribu, kurekebisha mahusiano ya watu ni kuonyesha kwamba na sisi tupo tayari kuosha wengine miguu. Na katika Alhamisi Kuu hiyo Kristo akaadhimisha sakramenti mbili, sakramenti ya Ekaristi Takatifu ambayo ni sakramenti ya mwili na damu takatifu ya Kristo, na pia akaadhimisha sakramenti ya ukuhani ambao wale wameitwa basi kuendeleza basi kuadhimisha sakramenti zinginezo. Na Ijumaa Kuu, tunapoingia katika Ijumaa Kuu tunasherehekea mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyejisadaka kwa ajili yetu sisi, akaingia akakubali kubeba msalaba kwa ajili yetu, akatoa sadaka ya dhamani sana. Na sisi tumuombe Kristo huyu aliyemwaga damu yake msalabani kwa ajili yetu sisi, na sisi sadaka hii isitupite, tupate kukombolewa na tuwakomboe wengine kwa kujitoa sadaka kwa ajili ya wengine. Na Kristo hakubaki pale msalabani, tunaona alipoingia kuzimu anafufuka kwenye mkesha wa Pasaka, kwamba Kristo ni mshindi. Na sisi anatuonyesha kwamba tunapobeba misalaba yetu tumtumainie yeye, kwamba na sisi tutapata kushinda. Anaingia kuzimu, anafufuka yu mzima, na kwa ishara tunaona kwamba kaburi lipo wazi, tunakuta kwamba lile jiwe limeondolewa. Na sisi tumuombe Kristo atuondolee mawe katika maisha yetu, makaburi yetu yapate kufunuliwa, tupate kufufuka na Kristo na kumtangaza yeye katika maisha yetu, wengine wakapata kuona mwanga wa Kristo aliyotujalia sisi siku ya ubatizo wetu. Ule ubatizo ukatuletee mwanga wa kweli katika maisha ya wengine, tukamtangaze Kristo aliyemfufuka. Basi nichukue nafasi hii mimi kama padre wa Salasala parokia hii ya Mtakatifu Agustino kuwatakia kila laheri na kila neema za kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.